Nipo katika uwanja wa Chamazi Complex. Nifika hapa kuanzia saa 9 kasoro. Mkuta uwanja ushajaa, wamefunga mageti, watu baadhi wanapitishwa, sisi tunaishia tu kurandaranda huko mabarabarani. Sasa swala kama hili ni timu ya taifa iko, nilikuwa na washauri kwa nini wasingeipeleka uwanja wa taifa mkubwa ambao una uwezo wa kuchukua watu wengi. Tunakuja tu kutoka sehemu mbali, mwisho wa siku tunabanana, tunasukumizana mpaka hapa nilipo wenyewe nishaibiwa mpaka na hela zangu mfukoni ambazo nilikuwa nazo, na sasa hivi ndo nafikiria kuondoka zangu nyumbani. Kwa hiyo serikali wabidi kuangalia mambo haya yasije yakajitokeza mara kwa mara, kwa sababu yanajitokeza kila siku. Kwa nini tunashindwa kujifunza? Ndio kitu ambacho kinaniuma. Tu kila mtu anatamani kwenda kuisupport timu ya taifa, lakini ndani kumejaa na watu wanataka kuingia na nje umati ulivyo kama.
Naitwa Mama Amina, mkazi wa Mbande hapa karibu na Bakhresa. Malalamiko yetu kubwa, uwanja mdogo. Si kama tunapata shida hapa, tunatoka huko tunataka zetu kuja kuangalia mpira. Tangu muda mrefu, tangu saa 7 tupo hapa, tunasukumwa, tunanyanyaswa kwa sababu ya uwanja mdogo. Ombi letu sisi Bakhresa tuongezee uwanja. Tunapata shida. Sisi tunachakosha vyombo kwa tumeshakupika, tunachakula kwa sababu ya mpira. Sisi tunapenda sana mpira kuliko kula. Lakini uwanja Bakhresa katuwekea mdogo.
Unaitwa dada nani na tuambie wako hapa. Tuendelee.
Naitwa Bahati kutoka Mbande. Tatizo tangia saa 8 tumeacha kula hapa tukafika hapa, lakini wanatunyanyasa. Tukifika hapa tupo getini hapa wanatupiga na virungu. Kila tukienda wanatuambia bado mtu sijui amejaa, sijui kufanyaje. Tunakimbizana tangia saa 8 mpaka sasa hivi hatujaingia. Kero yetu uwanja mdogo atuongezee. Ndio hilo. Bora mara 10